Katika ulimwengu wa roho, kwamba ili matamko yatokee inategemea aliyetamkiwa namna alivyoamini, na jambo la pili namna alivyoyatunza yale matamko, na jambo la tatu namna alivyoyatafasiri hayo matamko. Si wote ambao wanasikia wanayatunza, na si wote wanaosikia wanaamini walichosikia, na si wote wanaosikia wanakipatia maana halisi walichosikia. Nikasema kazi kubwa shetani anayofanya kwa mwanadamu ni kumwondolea usikivu kwenye masikio yake, kwamba utakachosikia kutoka kwa Mungu kigeuziwe maana halisi. Maanake usikivu wako unabadilishwa. Unachokisikia kinapokinzana na ulicho nacho, unachosikia kikikinzana na ulicho nacho ndani, haleluya, vinatokea kuwa na ushindani. Ndio maana kuna sauti unaisikia ndani, lakini kuna kitu unacho ndani kinaanza kushindana na ulicho nacho ndani. Hiza ulicho nacho kinakataa ulichosikia, au ulichosikia kinakataa ulicho nacho. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Haleluya. Ndio maana si wote wanaosikia neema ya wokovu au neno la Mungu wanalibeba neno la Mungu. Hamjasoma yule mpanzi alipanda mbegu, zingine zikaanguka kwenye mwamba, zingine njia panda, zingine kwenye miba. Haleluya, haleluya. Zingine kwenye udongo mzuri. Zilizoanguka kwenye udongo mzuri zikazaa sana, zilizoanguka kwenye mwamba hazikuweza kuzaa. Haleluya. Na zilizoanguka kwenye miba zikasongwa, na zilizoanguka kando kando ya njia zikakanyagwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoleta tafasiri hayo akasema hawa ambao zilianguka kwenye miba ni shughuli nyingi walizonazo wanadamu. Wanaposikia neno la Mungu halikai ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema wale kwenye mwamba ni wale wanaosikia neno la Mungu kwa muda na kisha wanalisahau, linaondoka. Akasema wale wa njia panda, asema ni wale wanaosikia neno la Mungu halafu mwovu anakuja analiondoa. Unachosikia kinapokinzana na ulicho nacho inaleta ushindani.
Amen.
Ndipo pale Mungu anaposema nitaigeuza mioyo yenu na kuondoa moyo wa jiwe na kuweka moyo wa nyama.
Yeah.
Tambua, moyo ukivurugwa hauwezi kupokea neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo si wote wanaosikia wanapata neema ya kuelewa, na si wote wanaosikia wanaamini walichosikia.
Yes.
Na ili kitokee lazima uamini ulichosikia. Nikasema siku ya Alhamisi watu wengi wanapatwa na mabaya kwa sababu wanaamini sauti ya mabaya na kuitunza ndani yao. Nikasema kuna watu wametamkiwa mabaya miaka 20 iliyopita halijasahaulika mioyoni. Ulitamkiwa na bibi yako, ulitamkiwa na shangazi, ulitamkiwa na babu yako kwamba hautafanikiwa, halijawahi kufutika. Kila siku linakumbukwa ndani ya moyo wako. Shangazi alisema sitaolewa, alisema sitafanikiwa. Naongea na watu hapa, ukimuuliza umetamkiwa muda gani, akwambia miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, halijasahaulika. Amelitunza moyoni mwake. Haleluya. Na kwa sababu halijasahaulika, ndilo linaachilia mbegu ya kuzaa mabaya kwenye maisha yako.
Yes.
Leo nalifuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Nalifuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Nalifuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Nalifuta Kwa jina la Yesu.
Amen.